Haleluya! Basi tushangilie ufufuko kama wimbo. Mwashamu Baba yetu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu wa jimbo letu hili kuu la Dar es Salaam, Father Vincent, kansela wetu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, Baba Paroko, mapadri wote ambao wanatuhudumia hapa, kwaya, watumishi wa altare, vyombo vya habari, watawa na waona wengine wako hapa, waamini wenzangu, haleluya! Jibuni kwa nguvu. Kristo amefufuka. Basi kwa niaba ya kamati tendaji ya halmashauri ya walei nimesimama hapa kutoa salamu za heri na baraka tele kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka katika Dominika hii ya Pasaka ya mwaka 2024. Tulianza safari ya Kwaresma tarehe 14 mwezi wa pili tukiongozwa na nguzo kuu tatu: sala, toba na matendo ya huruma. Wote tukijongea tukitafuta kufikia siku ya leo. Basi tumshukuru Mungu kwamba tumefika. Na baada ya kufika sasa, tumuombe Mungu tukutane na huyo Kristo mfufuka. Tusije tukawa tumefika alafu hatujafika. Kwa hiyo tuombe Mungu tukutane na Kristo mfufuka ili kwa maisha yetu atubadilishe, tutambulikane kama waamini, lakini sio waamini tu, waamini wa kanisa Katoliki kama tulivyosisitizwa na Baba katika homilia yake juu ya kujikita kwenye imani yetu. Pia Kristo huyo mfufuka tutakutana naye atupe uelewa, atupe ujasiri katika maisha yetu kutambua wajibu wetu kwa Mungu na kwa kanisa lake. Na katika hili najua wote tunafahamu, tumeanza kuelezwa tangu mwaka jana, na kwa kweli ambao walishiriki ibada ya shukrani na mavuno, tulikwenda Geza Ulole, kunaitwa Geza Juu, tukashuhudia kwamba kama kanisa kuu tayari tunapo mahali panapofaa kujenga kanisa kuu mbadala ambao ni kanisa kuu la Bikira Maria Mama wa Mungu, Theotokos. Nikikosea mimi nitakosea, lakini ni Theotokos. Basi katika hili wanaojenga ni sisi. Ndio maana nimesema Mungu atusaidie tujue wajibu wetu kwake yeye na kwa kanisa. Katika mchakato huu kwenye awamu ya kwanza tumeombwa kila mbatizwa atoe kima cha chini shilingi 2,000 ili kusudi kazi hiyo ikaende kuanza. Na hiyo shilingi 2,000 tunatarajia kuwasilisha jimboni mwisho wa mwezi wa 5. Kwa hiyo naomba sana tuguswe katika hilo, iwe ni mojawapo ya matunda ya Pasaka kwamba tutakwenda kumtolea Mungu kujenga kanisa, ili kanisa hili tunalosaidia sasa hivi lina miaka 100, mwaka huu tunatimiza miaka 124. Hebu tuwapongeze waliojenga. Kwa hiyo na sisi katika historia yetu jamani, watakaokuja miaka 100 kule Geza Juu watasema kulikuwa na waamini wa Katoliki jasiri, hodari, walitoa wakajenga. Kristo amefufuka. Asanteni.